Wimbo wa mafunzo. Kupata heshima ni haki yako. Msanii We Mulama anaingia na wimbo wake, wimbo wa mafunzo. Mimi msanii nifanye nini? Hayo mafunzo siyo yake, wala wananchi ni ya Kenya. Nina huzuni kwa vijana wetu. Hayo mafunzo siyo yake, wala wananchi ni ya Kenya. Heshima siyo utumwa. Tuanze na vijana wa siku hizi, kazi yao ni kuvuta bangi. Haina utumwa, ujitegemee. Tuanze na vijana wa siku hizi, kazi yao ni kuvuta bangi. Ni huzuni baba kwa vijana wetu, wakishavuta bangi yao hawana heshima kwa wazazi wao. Mama wazazi wanahangaika, wakishavuta bangi yao hawana heshima kwa wazazi wao. Wanajiuliza tufanye nini? Ukichunguza vizuri sana, hao vijana wana bibi. Shida gani kwetu kwa Mungu Baba? Ukichunguza vizuri sana, hao vijana wana bibi. Isahu milimo omwana wane. Kwa hivyo vijana tunawaomba, mukipenda mujirekebishe. Anatoka Inditi omwana wane. Kwa hivyo vijana tunawaomba, mukipenda mujirekebishe. Watu wa majani wanamujua Msanii We Mulama anaingia na wimbo wake, wimbo wa mafunzo. Okoti omwana wa Malinji. Msanii We Mulama anaingia na wimbo wake, wimbo wa mafunzo. Akiwa Bushiri yeye ni pota pota. Hayo mafunzo siyo yake, wala wananchi ni ya Kenya. Okoti Malinji wa marehemu Malinji. Hayo mafunzo siyo yake, wala wananchi ni ya Kenya.
Mimi msanii Aggrey Musindi Ibuko, ninaona huzuni sana kwa vijana wa siku hizi, wakati wamekunywa pombe na bangi, hawana heshima kwa watu ambao wanazidi umri. Akiona mtu mzima anamuona kama ni chawa, anaweza finya. Akiona mtu ambaye anamzidi kwa umri, anaona yeye ndiye anafaa kumfunza. Vijana wa siku hizi, twende polepole, tupunguze mihadarati, pombe, na tukubali kufunzwa na wao wanaotuzidi na umri. Vijana wa siku hizi, akiona hata ndugu yake mkubwa anaona kama hawezi mwambia chochote, anamdharau. Wakitoa matusi kwa vinywa zao, tunabaki tunashangaa, ni watu ni wanadamu ama ni wanyama? Mungu, kumbuka watoto hao ili waweze kubadilika. Twende, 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 twende. Msanii We Mulama, ninahuzunika sana kwa sababu yale yale ninayashuhudia kwa maboma mengi sana. Unakuta kijana mdogo amesimamisha mama mzaa na mtusi matusi ambayo haifai.
Msanii We Mulama anaingia na wimbo wake, wimbo wa mafunzo. Mimi msanii nifanye nini? Hayo mafunzo siyo yake, wala wananchi ni ya Kenya. Nina huzuni kwa vijana wetu. Hayo mafunzo siyo yake, wala wananchi ni ya Kenya. Heshima siyo utumwa. Tuanze na vijana wa siku hizi, kazi yao ni kuvuta bangi. Haina utumwa, ujitegemee. Tuanze na vijana wa siku hizi, kazi yao ni kuvuta bangi.
Ninawapenda, ninawahimiza ya kwamba waishi.
Na heshima.
Wakishavuta bangi yao hawana heshima kwa wazazi wao.
Mtu ambaye amewazidi kwa umri wamuheshimu.
Wakishavuta bangi yao hawana heshima kwa wazazi wao.
Kitu ya muhimu ni kujijenga katika maisha ya kesho. Twende mbele.
Ukichunguza vizuri sana hao vijana wana bibi.
Kwa sababu wale watu ambao wanatuzidi na umri wakikasirika na sisi tutarudi nyuma.
Ukichunguza vizuri sana hao vijana wana bibi.
Hakuna kitu tutafanya, hakuna mahali tutaenda.
Kwa hivyo vijana tunawaomba, mukipenda mujirekebishe.
Nikiangalia sana producer wangu Abel Munyivwa ana heshima.
Kwa hivyo vijana tunawaomba, mukipenda mujirekebishe.
Hana hasira, anaweza kurekebisha mara 200 lakini hana hasira, akasiriki.
Msanii We Mulama anaingia na wimbo wake, wimbo wa mafunzo.
Aya, bila siwezi nikamsahau msichana wa heshima Praxidis Nyaya Shirenje. Vijana muige mfano wa Praxidis. Ndio. Mwami Milimo, karibu. Mwana wane.
Ya, uyu nalesa Milimo mwana wane khurula Nditi eyo. Mimi napongeza sana huyu Abel Khatera. Na mimi naambia vijana wa siku hizi mjirekebishe. Hata hapo kwetu tu Anditi. Kwanza namwambia mjirekebishe. Inchi iko mbaya, hata mnaona vile uchumi iko. Mimi Esau Milimo nilikuwa kijana, lakini nimebadilika. Okoth Malindi, karibu.
Asante sana mwenzangu. Hiyo tabia imekuwa mingi sana katika hii Kenya yetu. Nashukuru sana babangu Amos Kubira kunikaribishia wageni wenye nilimtumia hapa juzi, na shemeji yangu Rogers. Ningeomba vijana wa siku hizi wawike mfano kama ya wale shemeji yangu wa kukaribisha.